Asante.
Mmeshinda goli 4 na Mayele anafunga hat-trick yake ya kwanza tokea kujiunga na Young Africans.
Nne, nne.
Unazungumzaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri kama vile unavyomuona Profesa Nabi alivyofanya mambo yake. Mchezo mzuri na ni hat-trick ya kwanza katika klabu bingwa. Mayele ndo mtu wa kwanza kutia hat-trick katika klabu bingwa, hakuna mwingine. Ni Mayele kama vile unamuona, ya kwanza katia, tumeangalia ya pili, ya tatu tumetetema. Ya pili kaonesha kwamba shemeji yetu iko tayari, kaonesha ujauzito, kaonesha kaweka mpira. Kwa watu wa soka tunahisi kwamba Mayele sio mchezo mtu wa uwanjani tu, hata kule kwa nyumbani kwa shemeji Mayele iko fresh.
Bana Zaran mwanzo alichukuliwa ni timu ya kawaida sana. Lakini kipindi cha kwanza anaweza kusema man of the match alikuwa ni golikipa kipindi cha kwanza.
Alright, yeah.
Wanasema kwamba Mungu tu alikuwa upande wao, la sivyo alikuwa anafunga zaidi ya goli 10. Ni kweli hiko ambacho wanachozungumza watu?
Ndio. Ni kweli, kwa sababu mara kwanza tumekosa kosa magoli mengi sana. Ni tuseme tumsifie hata golikipa wao, maana golikipa wao kajitahidi sana kupanga panga magoli mengi. Japo tumepiga goli tatu, marefa amesema ni offside, tuwakubali nao marefa, tunakubaliana nao kama ni offside kweli, lakini tumetia nyavu zao zimegongwa mara 7, 4 zimekubaliwa, 3 zimekataliwa. Kwa hiyo sisi tunajipongeza.
Ina maana gani kwa Yanga msimu huu? Mwaka jana mlianza kuonekana mlianza vibaya, msimu huu mmeanza vizuri. Ya ile plani yenu na ndoto yenu ya kuingia kwenye makundi mmeiona safari leo ndo mmeianza.
Nusu finali mpaka kombe tunachukua.
Lakini engineer amesema anahitaji makundi.
Engineer anasema yeye anahitaji makundi. Mimi mshabiki nasema tunafika finali na kombe tunachukua. Nipo hapa tunachukua kombe klabu bingwa.
Na usipochukua kombe
Utaniita mbwa kama wanavyosemaga wenyewe. Lakini kwamba kombe kwa timu yetu hii, timu nzuri. Kwa nini kila siku wachukue Waarabu? Kwa nini kila siku wachukue watu wa huko? Sisi tuna nini hadi tusichukue? Aziz Ki unamuona kama yule yupo kwetu safari hii. Faisali kama vile unavyomuona anapiga mpira Temeke mpaka Rufiji goli. Tuna Mayele yule pale kashati ya trick. Tuna Makambo alikuwa anakuja kutia magoli hapa, mpira umeisha. Tuna wachezaji wazuri, tuna golikipa wazuri. Golikipa Msheri lakini anakuwa kama Diarra. Kwa hiyo kwamba sisi wenyewe tunasemaje kimpira tupo vizuri na ligi zetu safari hii. Mimi nishai kusema mwaka jana hapa kuna siku timu itachukua klabu bingwa hapa na timu ya kwanza kuchukua klabu bingwa itakuwa Yanga katika Tanzania. Sisi tunachukua hii. Yaani kama mwaka huu hatujachukua chupu chupu, basi msimu ujao tunachukua. Hii ndio Dar es Salaam Young Africa, ni watoto wa mjini.
Aziz Ki, angalia mbele yako unamuona Aziz Ki anaondolewa pale na mashabiki wakiwa bado wana hamu ya kumuona. Maana dakika 90 zinatosha za uwanjani.
Aziz Ki ana vitu vyake, Aziz Ki ana ladha zake. Ladha Aziz Ki huwezi ukaikinai. Aziz Ki anakupigia mpira huko anakufundisha. Kwa hiyo ndio maana Aziz Ki mchezaji gari katika ligi yetu ya Tanzania. Ni mchezaji gari Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo lazima aoneshe vitu na ambao vitu vile anavyovionyesha pale. Pasi anakupigia na kuchungulia hii hapo, chukua, unatia goli. Kwa hiyo tuseme kwamba sisi tubaki kuwa mabingwa na tunakuja kuchukua ubingwa huo. Sisi ni mabingwa hapa, tumecheza mechi 40 hatujafungwa. Hii leo 41 hatujafungwa, tunaondoka.
Unaamini Mayele anaenda kuwa mfungaji bora wa Champions League?
Hilo halina jinsi, halina nani, yani huwezi kuzuia jua na kwa ungo. Mayele anachukua, ananikumbusha Mrisho Ngasa. Kwa hiyo Mayele leo anaweza akachukua yani magoli bora na magoli mengi. Mechi ya kwanza na goli 3, tuwasubiri mechi inayokuja. Hilo ndio ugenini ujue. Msisahau kama tunacheza ugenini leo.
Wajisaulishe.
Msisahau kama tunacheza ugenini, msijisahau jamani. Yanga amecheza ugenini amepata goli 4 pointi 3.
Shemeji, mambo vipi?
Poa.
Wema?
Kwema.
Hongereni bwana, mkiwa wewe na nyinyi mmeshinda.
Sifungwi na Daganyasa mimi.
Ufungi na
Daganyasa.
Umepokeaje matokeo yako wakati wewe uko huku na usikia timu yako kule ikiwa ugenini?
Kimataifa Simba namjua anafanya vizuri.
Yes, of course, mimi naitwa Ali. Karibu Anko Electronic, ni mabingwa wa kuuza na kusambaza vifaa vya kielektroniki. Hapa utajipatia TV, radio, pasi, feni na majiko ya umeme. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Manyema, lakini pia kwenye Instagram account tunapatikana kama anko_electronic 16 kwa maana ya 16. Lakini pia unaweza kutupigia kwa namba zinazopita hapo chini. Hatuja kutupa wewe wa mkoani, pia tupo kwa ajili yako, tutakuhudumia na tutakupa kile unachotaka. Kinachotakiwa kufanya ni kutucheki tu Anko Electronic, tuite tukuitikie.